Dada pole. Pole, utakuwa sawa pole.
Pole dada.
Pole, usijali utapona eh.
Aya, asante kaka.
Dada. Lakini hiyo ni huduma ya kwanza, usisahau kwenda kutafuta maji eh? Hata ya moto unakuwa unapakanda kanda eti.
Aya kaka.
Haya sawa. Safari njema eh?
Aya.
Fike salama eh? Haya sawa.
Shikamoo kaka.
Oya. Shida ni nini? Kungoimbira soko.
Shikamoo.
Au sio? Shikamoo nini hizi? Kwa hapo mama mimi kama lisanamu vile lingongosha limekaa hapa, mbona mdogo wako amesalimia? Eh? Kwa nichukulia poa sana au vipi? Unajiona ninja na wewe saa hizi ongo. Ninja umekuwa. Pampalame. Au vipi? Pita hivi. Alafu vipi oya? Vipi mbona unachechemea?
Nimechomwa na mwiba.
Oya. Hujaumia wala nini ila naelewa. Sema nini? Tamanyana tu. Wewe si ninja. Nirudi nikirudi hapa nikute msosi, mbona msosi li? Oya.
Sister.
Naambe.
Naambia dadangu.
Safi za majukumu mdogo wangu.
Nzuri. Shikamoo dada.
Marahaba, ujambo?
Za hapa nyumbani.
Safi za majukumu.
Ni nzuri dada.
Kaa hata hapo.
Sasa dada.
Eh.
Dada unajua nini? Mimi na njaa uji.
Uji umo ndani.
Tayari eh?
Eh.
Ndio maana nakukubali mimi. Sasa nikwambie kitu dada.
Ndio Eh.
Yale mahindi yale yamekuwa afa yatanishinda mimi kupalilia.
Eh. Yamekuwa? Lakini yamekuwa kuwa.
Lakini mbona wakati natoka huko?
Kuna dada moja nimekutana naye kule njiani, walikuwa na mdogo wake. Maana kwenye kapolipoli kule.
Ne.
Yaani kachomwa na mwiba vibaya mno. Ufahamu mwiba? Umechoma ndala ukachoma na mguu. Yaani mwiba umeingia kwenye yebo, kwenye ndala, umetokea hadi kwenye mguu, umezama. Yaani kuutoa tu kwenyewe changamoto.
Wewe naye uishagi maneno, umemsaidia lakini.
Sasa hataji kumsaidia mtu yuko polini afu yuko na mdogo wake tu. Mdogo wake mwenyewe analia tu.
Tatizo yani huku miba ni mingi na wewe usingekuwa na gumboot. Hey, ungekuja na majibu.
Ndio maana navaa kila siku nikiwa naenda shambani. Kule polini mimi napajua tu.
Ndio hivyo.
Sawa. Mimi nipo ndani hapa kwanza nitafute na uji.
Haya. Angalia hapo ndani kuna uji. Kunywa. Sawa.
Maana ila jioni tunaenda wote shambani. Nikiwa naenda tunaenda kupaona tu. Maana mimi najua mwenyewe ulivyo.
Taenda. Haya.
Nimeshachoka. Kupumzika kidogo hapa.
Afu tuendelee na safari.
Ndio kama hivyo nilivyokuambia, Minani yule mkaka kweli nimetokea kumpenda sana.
Hasa wewe ndugu yangu, kuona tu na mtu siku moja unampenda, si ndio?
Unajua yule mkaka anaonekana ni mstaarabu sana.
Ustaarabu wa mtu unaujua kwa siku moja tu, yaani umekutana na mtu hapo hapo unajua huyu ni mstaarabu.
Ah, yaani mtu mstaarabu waga anajulikana tu ukimwangalia.
Huo ni uongo.
Ah, basi hebu naomba tuachane nayo. Twende tukatafute kuni twende nyumbani.
Twende.
Maana tutaanza kubishana tu hapa.
Mambo mzima.
Safi. Mimi mzima.
Unanikumbuka vizuri? Kweli. Unaendeleaje lakini?
Naendelea vizuri.
Basi sawa. Na huku?
Tunaenda kutafuta kuni.
Ah, unaenda kutafuta kuni. Basi sawa. Napenda tufahamiane tu hata kimajina. Mimi nitoke Maneko Matiko.
Mimi naitwa Zawadi.
Zawadi. Basi sawa. Dada wewe?
Naitwa Amina.
Amina. Jina zuri sana.
Jina la bibi yangu hilo.
Naonekana unafanana na bibi yako.
Haya.
Zawadi bana. Da. Mimi naenda zangu hivi shambani shambani huko. Kuna kashamba fulani unalima kama mahindi mahindi hapo, kwa hiyo na siku mbili sijaenda penda kuangalia mahindi yangu kama yameota vizuri nije nianze kupalilia.
Basi poa. Kuja na sisi tuende tukaangalie kuni.
Lakini karibu nyumbani kwetu.
Asante.
Unapoelekea huko hapo mbele kuna kapolipoli kidogo hapo, kuna nyumba moja ipo ya tofali, za tofali za kawaida hizi mbichi. Ina slope alafu imepakwa virangi kwenye vimbao. Nilikuwa najifunzia hapo kupaka rangi. Karibu kwetu.
Asante. Ah, sisi tunaenda.
Naenda eti. Sawa, ningetamani tungeenda wote lakini tunaenda shambani, nitakusaidia siku nyingine eti.
Haya poa.
Haya, kwa heri.
Haya sawa dada. Kwa heri. Mambo.
Safi.
Mzima.
Mzima.
Habari ya wewe? Za siku.
Nzuri. Nzuri tu.
Unaendeleaje mama?
Naendelea vizuri.
Uko vizuri?
Mm.
Umeshapona kabisa eh? Basi mshukuru Mungu kwa sababu bila yeye pasingewezekana wewe kwa kupona mguu tena.
Kweli.
Bana. Na uko wapi?
Naenda kwa mama mkubwa hapo mbele.
Mamako mkubwa. Anaishi mtaa huu?
Mm.
Basi sawa, kama bahati tu, maana hata mimi nyumbani kwetu karibu tu mtaani hapa. Mbona hapo kwenye hizo nyumba mbili mbili hapo juu, kipita kwenye kona hapo ndio nyumbani kwetu.
Basi kwa goja mimi niwahi sasa huko.
Hapana. Bana, inapendeza tungeenda nyumbani kwetu ukamwona dada yangu ukamsalimia.
Hata upafahamu nyumbani kwetu siku nyingine uko unakuja kunisalimia ukiwa unapata nafasi.
Nimeambiwa niwahi kurudi.
Sawa, hata uchelewi. Unawahi tu mamangu eti. Nyumbani kwetu umwana hata dadangu bana eti.
Nimeambiwa niwahi.
Hauchelewi. Hauchelewi kweli nakwambia. Twende tu uchelewi. Sawa? Nikutambulisha hata nyumbani kwetu upaone, unakuwa unakuja kunisalimia. Unawahi tu mamangu eti.
Twende saa ila sichelewi.
Sawa, hauchelewi na kawaida unawahi. Dada. Dada.
Ne.
Jamani dada Rosa na wewe. Yaani umelala tu hadi sasa hivi.
Nasikia baridi.
Karibu.
Asante.
Leo naona umeniletea na wifi.
Ah, dada bana na wewe sio wifi yako.
Kumbe nani?
Karibu kae hapa.
Karibu wifi yangu.
Dada bana, sio wifi yako huyu.
Ah, najua mimi natamanigi niwe na wifi.
Shikamoo.
Marahaba mdogo wangu. Ujambo?
Sijambo.
Karibu.
Asante.
Dada bana, naona masiala. Huyu sio wifi yako.
Kumbe nani yangu?
Huyu ni yule mdada ndio kwambia nimemsaidia siku ile alikuwa amechomwa na mwiba.
Oh. Ni wapi uliumia mdogo wangu?
Nimeumia mguu.
Yaani hizi njia zina miba. Kila siku namwambiaga Kenaneko. Muwe makini, pole mdogo wangu.
Asante.
Maendeleo lakini yanaenda.
Naendelea vizuri.
Eti.
Dada, huyu anaitwa Zawadi. Ndio kama nilivyokuambia ni yule mdada ndio msaidia kule.
Sawa. Sawa.
Zawadi.
Be.
Huyu anaitwa Rosa. Ni dadangu eh. Yaani huyu ndo kila kitu kwangu. Ndo mamangu, ndo babangu, ndo mlezi wangu na ndo mtu binafsi pekee naishi naye hapa nyumbani kwetu. Kwa kiufupi ndo msaada wangu mimi.
Haya.
Karibu mdogo wangu.
Asante.
Ujisikie huko nyumbani.
Haya. Mimi naenda.
Sasa mbona mapema hivi jamani?
Eti, mbona unaenda mapema hivi?
Na kakaangu mkali, yani nikuta sipo nyumbani atanipiga.
Na yeye atakagi uende hata kwa majirani.
Yani hataki kabisa mimi kutoka nyumbani.
Basi nashukuru kukufahamu mdogo wangu. Ukijisikia kuja mimi nipo tu hapa, sitokagi. Siku zote nakuaga niko hapa hapa.
Haya.
Haya twende.
Wewe niwashie moto kama.
Nikuwashie moto eti? Haya sawa dada. Karibu eti.
Haya ndio kama hivyo nilivyokuambia. Jana nikafanikiwa nikaenda kutambulisha kwao.
Ndugu yangu umekamilisha lengo lako.
Sio hivyo.
Nini?
Yaani alienda kunitambulisha kama vile alinisaidia, sio kama hivi mpenzi wake.
Ina maana yeye hakupendi?
Sijajua sasa.
Labda ipo siku atakuja kukuambia. Jikaze tu.
Sijui itakuwa siku gani yani.
Shida yako naona nalalamika sana.
Sasa mtu nampenda jamani, nifanyeje?
Shikamoo.
Wewe boya wewe. Wewe nikwambiaje? Umekuja tena ongo?
Nakuwa tunapita.
Ah? Unapita eti? Au sio? Wewe nikwambiaje kuja hapa? Kwa hiyo unamdanganya mdogo wangu kwamba asiolewe, si ndio? Unaongea yaani unaongea utopolo topolo ambao ueleweki, si ndio?
Hapana.
Au vipi? Njoo hapa. Maana nyinyi tusipoenda kwa vitendo nyinyi hamuelewi. Njoo hapa. Naongeongea ujinga ujinga, mnaacha kushauriana mambo ya kishamba, unakuja hapa unamshauri mdogo wangu mambo ya kishamba, sio? Njoo hapa, sogea. Nani aliyekupitisha ukae hapa? Na mwanzo nilikwambiaje? Au sio? Unaona mimi boya eti. Pita hivi. Toka. Boya wewe. Oya. Usinichukue hapo nichukulie hivyo sawa? Kuanzia leo wewe mwanzo na mwisho kuja hapa. Kenge wewe, unashindwa kana na familia yako kupiga nao, sio unajua kumdanganya mdogo wangu hapa. Ila asiolewe. Tena mwambie na mmeo. Kafanya maajabu ndondo.
Wewe nikwambiaje?
Hamna kaka, alikuwa anapita.
Alikuwa anapita ongo. Oya. Wewe nakukanya. Sikia wewe. Bi mkubwa unajua nimeanika kichwa pale. Si umeelewa vizuri? Si umenielewa? Au nikate kichwa chako kabisa ndio ujue.
Hamna kaka ni
Oya. Nichukulia simple simple ongo. Nachukulia simple nakwambia.
Hamna.
Oya. Naongea na wewe, hii ni mwi.
Mwisho. Mwisho.
Hii ni mwi.
Mwisho.
Hii ni nini?
Mwisho.
Mwisho. Si umenielewa vizuri? Umenielewa? Nimemaliza, pita hivi. Oya wewe. Unaacha kwenda kupika hapa, unaacha kwenda kupika unakalisha kalisha maanili yako, mnaanza kupiga piga story story za ajabu ajabu. Pigeni basi hata story za kusema watu leo na wanaume matajiri. Boya wewe. Rudia tena. Shumpa mwanga.